Bana, ikiwa ni Februari 2, Hosea, Februari 2 bana, mnyama Simba bana akiyoifanya hakuna Tabora United. Hii mechi ilizungumzwa takribani wiki nzima, ilikuwa na attention kubwa sana hii bana, mchezo huu bana, upande wa Simba, Yanga pia wakizungumza pamoja na mashabiki kuelekea mchezo huo ambapo hiyo jana bana, mbivu na mbichi zimejulikana kuelekea mchezo huo wa jana katika dimba la Ali Hassani Mwinyi bana, Tabora United licha ya kuahidiwa zawadi kama bonus pamoja na uwanja wao wa nyumbani pia wakifevwa na vitu viwili, lakini vyote hivyo vimewatokea puani kwenye mchezo wa jana bana, Simba dakika 90 zinamalizika 3 dhidi ya Tabora United. Ni mchezo ulikuwa wa aina gani hasa kwa pande zote mbili?
Mchezo ulikuwa mchezo mzuri sana, ulikuwa mchezo wa vuta ni kuvute kwa pande zote wakati mchezo unaanza. Lakini pia niliwaona Simba walikuwa wao wana kitu wanakitafuta, hasa baada ya kugundua kwamba mpinzani wao au mtani wao siku moja nyuma alishapata matokeo mazuri. Kwa hiyo na wao walikuwa wamekuja kwa ari kubwa wakiwa wanatarajia kupata matokeo mazuri na waliyapata. Lakini pia nizungumzie kwa mwamuzi wa jana, kuna baadhi ya matukio ambayo alikuwa na
Yalikupa utata ama ukakasi.
Ukakasi, alikuwa yana ukakasi hususan ile penalty. Ile penalty kwanza mimi ni msifu mshambuliaji kwa sababu mshambuliaji yeye pale alitenda kazi yake. Yeye kama mshambuliaji anapaswa kufanya chochote kile kinachotakiwa kukifanya cha kumshawishi mwamuzi ili timu yake ipate matokeo. Na mwamuzi naye kazi yake ni kusimamia sheria 17 za mpira, lakini jana alidanganywa na Elia Mpanzu. Elia Mpanzu bana alimdanganya mwamuzi.
So penalty ile Luka, mbona kama penalty ile bana macho yangu kuona vizuri.
Ile Itazame mwenyewe kwa makini utagundua kabisa kwamba yule jamaa ni fundi. Yule jamaa ni fundi kweli kweli. Yaani ukimtazama alivyomwandaa mwamuzi
Kama alikwatuliwa kwa nyuma alipokuwa anajiandaa kushuti ama kupiga ule mpira kuelekea katika lango la Tabora United, kama alikwatuliwa kwa nyuma akijiandaa kufyatua kombora.
Wakati baada ya mpira kuisha, nilifuatilia ile clip kwa makini mwenyewe nikajiridhisha. Yaani kabla jamaa hajamfikia tayari Elia Mpanzu tayari alikuwa Kashajiandaa kujiangusha, na alifanikiwa kwa sababu yule jamaa alikuja nyuma yake.
Kashajiandaa.
Kwa hiyo mwamuzi ilikuwa ngumu kuona kwamba amemfikia ama hajamfikia. Yeye alienda moja kwa moja akafunika mkwaju wa penalty, Simba akapata bao.
Aliyatumia mazingira kwa uzuri kabisa. Hosea, Lucas anasema kwamba ile haikupaswa iwe penalty, ilikuwa ni tukio la kawaida sana, jepesi sana, na kama alivyo.